Mtoto, mtoto, mtoto. Mama mmoja akapata wa kiume pale Arusha. Amekuja kwenye ushauri, anasema mtoto anakuja na majambazi 10. Mtoto pekee. Anamwambia mazao, una shilingi ngapi watoe washikaji, la sivyo wanakuangamiza. Mshukuru Mungu. Fanya semina ya ndoa Dodoma. Hawakunielewa wanandoa. Nikaambia wanandoa, leo ni siku yetu, tumekuja kumshukuru Mungu. Wakanizumu, wananiangalia. Unajua hata hapa ninapoongea nikisema tumekuja kumshukuru Mungu, kuna mama amegombana na mume wake ajui hata atamshukuru kwa ajili gani. Yaani amekuja kupumzisha stress hapa. Kaambia kina mama tumekuja kumshukuru Mungu, wanandoa tumekuja kumshukuru Mungu. Nikaona hawanielewi, nikabidi niwatafsirie. Nikamwambia ile Zaburi ya 136, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nikamwambia nyie kina mama, mshukuruni Mungu tu. Walau una mume kivuruge, anarudi saa ngapi? Saa 6. Kina mama waume zao wanaorudi saa 6 oe. Kumbe mpo. Msingeitikia siendelee. Sasa mshukuru Mungu ambaye mume wako anarudi saa 6. Kuna wengine wanarudigi asubuhi, shoga yangu. Wala wewe umepata cha saa 6, mwambie Mungu ninakushukuru. Mume wangu saa 6 chap. Huyo. Nikamwambia na nyie kina mama ambao mnavurugwa vurugwa ndani ya vichwa vyenu, mnasema hii sio siku ya shukrani. Nimetaka niwaambie tumshukuru Mungu, walau mume wako asubuhi kuku kuku, huyo hapa. Hiyo si ni safi jamani? Asubuhi chap, huyo hapa. Kuna wengine hawaji. Mwangalie jirani yako mwambie bora wewe. Kwa hiyo tukisema mshukuru Mungu, mshukuru, shukuru mama yangu. Nikaona baada ya nielewe, wengine wananizumuzumu tu kama zombi. Nikasema hapana, hapa lazima niendelee mbele kidogo. Nikasema nyie kina mama ambao waume zenu mko kwenye viwanja hivi, ambao waume zenu hawarudi kabisa, na nyie mshukuruni Mungu kwa sababu sisi wenzenu wanaporudi kelele zinaanzia mlangoni. Mshukuruni Mungu nyie mnalala. Tumsifu Yesu Kristo. Sitapata mama kwenye kusanyiko hili ambaye hatakuwa na sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mume wake, watoto wake, kazi yake na chochote alicho nacho. Sitapata baada ya maongezi haya. Nikamwambia kina mama, hata nyie ambao hamna kabisa mume, mmekuja hapa kwa sababu parokia imetangaza na wamewaweka nyuma, maana wale wenye ume zao walikaa wawili wawili mbele. Nikasema sasa kwa sababu mmetangaziwa na mmekuja, nimewaambia hii ni siku ya shukrani, na nyie mshukuruni Mungu kwa sababu ambao wenye waume humu hawana meno ya barazani, wamepigwa. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mama yuko tu hapo, nataka mtoto wa kiume, nataka mtoto wa kiume. Naomba nikutangazie, kuna ambaye hana wa kiume, hana wa kike, lakini anamshukuru Mungu kama Hana kwenye hekalu mbele ya Eli. Na hicho ndicho tutakachokifanya. Baada ya mama yule kugundua, akaacha kusumbuana na Penina mke mwenzake, akaacha kugombana naye, akaacha majungu. Ilikuwa ni masomo ya misa kama siku mbili tatu zimepita sasa. Akaacha kila kitu, akaamua kwenda mbele za Bwana. Wewe unakuja mbele za Mungu, umembeba wifi, umembeba mama mkwe, umembeba shemegi, umembeba bosi, eti wametangaza siku ya shukrani na wewe umepiga kitenge kilipokuwepo umekuja. Mwangalie jirani yako mwambie ndo wewe. Mioyo ya shukrani inahitaji utakatifu. Mioyo ya shukrani inahitaji space. Tumekuja kumwambia Mungu asante, maanisha. Hata kama hauna mtoto, maanisha. Nimewambia hata wenye watoto. Hey. Mimi siku moja namtuma mtoto. Nikamtuma mara ya kwanza, nikamtuma mara ya pili, nikamtuma mara ya tatu. Si unajua Mimi nikitumi wewe kama wewe. Sasa nimetuma, dogo ananiangalia tu. Baadaye pilau imeiva kila kitu, nikamwambia Brian, sasa nenda kalete limao tutengeneze nani kachumbari. Unajua aliniambiaje? Yuko darasa la 5 wakati huo. Ananiambia, afu mama, na ushauri. Darasa la 5 unanishauri mimi? Tumsifu Yesu Kristo. Hichi sio kile kizazi kile mnachokijua mlichotoka ninyi. Unajua aliniambiaje? Nikwambie au nikwambie mwakani?
Wewe alikwambiagaje? Ulipomtumatuma sana. Tumsifu Yesu Kristo. Aliniambia hivi, mama, nyanyuka hapo ulipo utazeeka.